Leo tuangalie kifo cha rais wa kwanza Bwana Edward Mutesa wa pili, Kabaka wa Uganda. Siku hiyo ilikuwa hivi. Siku hiyo ilikuwa mapema asubuhi ya tarehe 24 mwezi Mei mwaka 1966, wakati kikosi cha waziri mkuu wa Uganda kipindi hiko akifahamika kwa jina la Apollo Milton Obote alipopanga shambulizi kwenye makazi ya Bwana Frederick Edward Kabaka Mutesa, rais wa kwanza wa Uganda, kufuatia mapambano kati yao ya kutaka madaraka. Mkuu wa kikosi hicho alikuwa ni Kanal Idi Amini Dada. Kabaka ambaye bado alikuwa amelala usingizi wakati milio ya bunduki iliposikika, lakini ghafla aliposikia milio hiyo akatoka mbio kutoka kitandani na kuvaa nguo zake, akakimbilia bastola yake, na hiyo ni baada ya kujua nini kilichotokea. Bwana Kabaka akatoka nje ya ikulu mbio kuangalia walinzi wake waliokuwa wakirushana risasi na kikosi cha Obote. Hawakuwa wamejiandaa na hivyo walizidiwa na wingi wa watu wa Obote, lakini waliendelea kupambana vizuri. Mapambano hayo yaliendelea kwa masaa kadhaa, lakini mpaka kufika muda wa mchana hali ikaanza kuwa mbaya kwa Kabaka na watu wake. Watu wake Kabaka walikuwa ni kama 500, sasa idadi yao ikashuka mpaka kufikia 25. Walijishauri kama waendelee na mapambano na kufa au watoroke mahali pengine ambako watajipanga na kurudi kupambana. Hivyo wakakimbia kwenye zizi la ng'ombe na kupanga jinsi ya kutoroka kwa kuruka ukuta wa ikulu. Wakati wanaanza kuelekea ukuta wenye urefu wa futi 12, risasi tatu za bunduki zikapigwa na Kabaka na watu wake wakasukumana na kukimbia kuepuka kifo. Kabaka akapiga magoti na kusali kimya kimya kabla ya kuruka ukuta. Akatoa chini kwa nguvu na kuvunjika mfupa wake wa mgongoni. Watu wake wawili, Captain Joshua Katenge na George Malo, wakafuata hadi chini. Mpango wao wa kwanza ulikuwa kuingia nchini Kenya, lakini patrol ilikuwa kali karibu na mpaka wa Kenya na wao wakaamua kuelekea Kongo. Walikimbia kwa wiki 2 njiani, huku wakila matunda na chakula walichopewa na wanavijiji, na mara wakaingia katika mji wa Bujumbura nchini Burundi, na walibaki huko kwa muda mrefu na kupanga kutorokea London mwishoni mwezi Juni mwaka 1966. Bwana Kabaka akabakia ukimbizini nchini Uingereza katika jiji la London hadi kifo chake kilichomkuta, ambayo ilikuwa ni mwaka 1969. Sababu ya kifo chake kulingana na ripoti ya mchunguzi wa maiti ilikuwa ni sumu kali ya pombe. Pia daktari alisema kwamba kiwango cha ulevi kilikuwa ni kikubwa sana kwenye damu yake. Mwili wake ulizikwa makaburi ya Kensal Green katika mji wa London kwa miaka 2 mpaka mwaka 1971 wakati maiti yake ilipofukuliwa na kurudishwa Kampala nchini Uganda. Maiti yake ilirudishwa Uganda kupewa mazishi ya kitaifa chini ya amri ya Idi Amini. Kwa stori na taarifa hizi nifuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter, na kote natumia jina la Davistar Mata. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube chaneli yangu ya Davistar Mata.